Maeneo ya airport kwamba safari Kigoma imewadia.
Kama unavyoniona mimi, kama ninavyokuelezaga kwamba mimi nakaa pande ziki za Majoe. Kwa hiyo hii ndo njia yangu. Kwanza kikubwa kabisa nilivyoona wale watani zetu wanakuja huku, nikajua Simba hao. Nikajua hawa wanakwenda kwenye moto. Sasa hebu ngoja niende nikawaage. Maana siku ile tulimsikia msemaji wao akisema, akiwataja wachezaji wote wa Simba kwamba wataweza kutufunga ile tarehe 3. Mwisho wa siku kawapanga wote, mwisho wa siku kajikuta na kufa pale hiyo tarehe 3. Kwa hiyo sasa alivyotamka vile maneno yale, sasa na mimi leo nilivyosikia nakuja hapa, nikasema ngoja niangalie wale wachezaji walio watamka ni wale wale au leo wameenda kukodi wachezaji wengine. Lakini mwisho wa siku mimi nimekaa zangu pale, nimeona wachezaji wale wale. Kwa hiyo mimi nahisi sasa hakuna kilichobadilika pale Simba. Kwa hiyo sisi hiyo tarehe 23 tunajua Tarehe 25 tunaenda kuwakanda mapema tu ndugu yangu.
25.
Mimi najua hiyo tarehe 20 sijui tutarudi tarehe 26, 27. Mimi najua tutakutana sijui hapa. Mimi uhakika wangu mimi kwa timu yangu ya Yanga najua tutakutana hapa na kombe likiwa juu. Tena siku hiyo tunateremka hapa, wachezaji wanateremka hapa na kombe. Hapa pote mashabiki wa Yanga siku hiyo patafula hapa, nakwambia pote pata njano na kijani chapa GSM. Lakini mimi na wasiwasi wale ndugu zetu wale, kwa wachezaji wale niliwaona leo tena pale, akina Morrison, akina Pasco hao, akina Manula. Mimi najua watateremkia Mbezi. Watakuja na kimbinyiko kinatapatapa, kwa kule Mbezi ndio itakuwa size yao. Lakini hapa uwanja ndege mimi nakuhakikisha kabisa hawataonekana kwa wachezaji wale wale. Labda waende wakakodi wachezaji wengine, lakini kwa uhakika nilioona kabisa Simba anakufa kule, yani kule anajipeleka kwenye moto, yani anajipeleka yeye mwenyewe. Na ndio maana nikawa naambia, ina maana ya maumivu ya tarehe 3 bado mjapona, na leo tena mnajipeleka tena huko huko. Tushatangulia huko. Sasa nene unaona wanacheka cheka, hata cha kujibu hawana. Kwa hiyo mimi nimekwambia wanaenda kufa mapema tu, kombe tunarudi nalo sisi lile.
Kwamba Simba nyinyi hamwaogopi, lakini kuna tetesi kwamba Yanga wanaweza karudi na treni huku akilia.
Ndugu yangu, mimi Simba nilishaongeaga kabisa, Simba naiviziaga Yanga ikiwa kwenye mgogoro, kwa sababu ukiangalia Simba hizo mechi ambazo ametufunga funga, tukianza kwenye goli zile 5 wanazotupigia kelele zile. Kumbuka kulikuwa kuna mgogoro kati ya wazee wa Yanga pamoja na vijana wa Yanga. Kama unakumbuka ile mwekezaji wetu ambaye alikuwaga ni Yusuf Manji anataka kuwekeza Yanga. Kwa pale wale wazee wale kama walikuwa wanasema tulieni kwanza tujadiliane mambo 1 2 3. Vijana kajifanya wao ndo kielehele, wanataka yani mambo ya faster faster. Mwisho wa siku wazee wamekasirika, wamevua vikofia, tukala 5 pale. Unaona? Kwa kaivizia Yanga ikiwa na mgogoro. Hizo goli 4 tena ambazo anakuja kutupigia tena kwenye FA. Sawa?
Wanasema FA finali wao ndio wenyeji.
4 wakatufunga goli 4. Kumbuka kulikuwa kuna wachezaji wali, yani vile vinaitwa vibanda Tigo Pesa, walifanya navyo biashara, wakawagea pesa, tukala goli 4 pale. Na ndio maana msimu ulivyoisha mwisho wa siku wale wote wakamwagwa chini. Sasa waulizeni Simba kwenye ligi kuu tangia wameanza kunyakua ubingwa, yani misimu yote 4. Muulize kachukua pointi 3 lini kwetu kachukua pointi 3. Kwa hiyo nimemsikia Manara juzi juzi hapa anatamka anasema kwamba eti oh hatuwezi kufungwa na Yanga mara mbili. Ndio maana nimesema ukiwa na malaria kichwani, yani unapoteza kumbukumbu. Nikimkumbushe, anasema mara mbili mfululizo. Kipindi kile cha Yanga cha kampa kampa tena tunachukua kombe mara 3. Simba tulimtandika mzunguko wa kwanza 2, mzunguko wa pili tukamtandika 2. Unaona? Sasa anaposema hatuwezi kumfunga mara mbili. Unajua kuna vitu vingine. Kipindi kile unamkumbuka Hassan Kessy alichomeshaga ile mwanangu. Ile ndio mpaka tukatunga mpaka nyimbo kabisa. Hassan Kessy kampa kampa tena ngoma, unaona kachomesha ile. Imo 2. Haya, hiyo ukiachana misimu iliyopita. Juzi tujamkanda Zanzibar kule. Tulivyotoka Zanzibar akasema anakuja kujirudisha kwenye ligi kuu. Tumekuja hapo unaona kaka mwenyewe dakika 15 imo rudisha imenasa mpaka leo. Sasa anataka tumgonge mara ngapi? Labda angesema kwamba Yanga hawezi kumfunga mara 3 mfululizo, mara 2 tushatusua sisi. Unaona bana. Kwetu sisi Simba hana ubavu wa kubeba. Sasa kitaka jue Yanga ni wababe. Mwali awekwe pale. Sasa waseme kwamba jamani kidume wa ukweli aenda akamguse yule mwali. Mimi nimekwambia Simba atatafuta maji yalipo. Mimi ni Mastreka atoke wapi?
Au waogope.
Kwani tarehe 3 walikuwa hawakuwepo pale 3 pale au walikuwa yalikuwepo mafima nani mafuso pale au sio walikuwa hawa mastreka na wazungumzia yeye. Walimzunguka tena mpaka kataja kina Chama sijui akina Boko sijui akina, mwisho wa siku kafa pale. Jamani nyonye mashahidi, tarehe 3 ilikuwa ni si juzi juzi tena mpaka mshoro wenyewe tulompasua hiyo tarehe 3 bado hujapona vizuri. Kwa kule Kigoma najua tunaenda kutonesha tu ndugu yangu. Kama unavyoona sasa hivi mimi naweza nikaondoka na ndege karibu ya saa 8 saa 9 hapa. Unaona nimetoka sasa hivi hapo nimeangalia booking. Saa 9 nakwenda Kigoma mimi ndugu yangu, na tutarudia hapa hapa uwanjani.
Hautatapika utopolo.
Nimekwambia hivi, Yanga hii ya sasa hivi Yupo sasa hivi mzee yule Manji karudi pale ndugu yangu, ingawa hajarudi kabisa ndani ya klabu, lakini anaendelea kuwapiga pushi vijana.
Mzee gani?
Simba atatutafutia jina letu la zamani, tulikuwa tunaitwa kina nani? Kama mimi naitwa Mashaka Kapingo, atanitajia jina langu la utotoni, nilikuwa naitwa nani? Simba ni tishi.
Manara anasema mlikuwa mnaitwa Gongowazi.
Gongo wazi Manara.
Jina lenu la zamani.
Na yeye alikuwa anaitwaje?
La sasa hivi Uto.
Yeye Juisi. Wao wanaitwa Mo Energy, unaona hata vijora vyao sasa hivi imeandikwa makalioni huku Mo Energy. Sasa haiwezekani wewe kabisa wanaume wenzio wanavaa nguo zimeandikwa Mo Energy, zipo kwenye mgongo. Unamaanisha nini? Unaona bana. Kwa wale sisi sio level zetu. Kama unavyoona tumemdunda pale. Mwisho wa siku ameenda kufufukia kwenye timu ya Kinondoni, amekuja kufufukia kwenye timu ya Tanga, amekuja kufufukia sijui ametoa ameshona kijora na hawa nani? Hawa nani? Hawa Azamu ambao shamba la Bwana Eli mbuzi wa Bwana Eli. Unaona? Kwa kwetu sisi Simba hatambi. Unaona bana. Na ndio maana siku ile tulivyotoka tu uwanjani ile saa 12 sisi saa 1 mpira ulivyoisha mtaani Simba kuonekana wametoka unyo. Kama unakumbuka kuna jamaa alinitaka kunipa ahadi pale, anasema kwamba tukimfunga ananipa gari. Mwisho wa siku nimemtafuta yule bwana, simu kazima, yule anataka kunipa 10,000 naye kanikimbia. Mimi nimekwambia ukiona mimi nazungumza katika siku zote ambazo kipindi cha nyuma nilikuwa naipinga pinga sana Yanga, lakini unaniona sasa hivi, yani sasa hivi Yanga ile iko vizuri, unaona mimi mpaka nakwenda Arusha, Tanga, unaona bana, kisa najua kabisa timu yangu iko vizuri. Sema kuna mambo fulani fulani tu watu ndo wanatuchezea michezo michafu, lakini Yanga iko bomba, yani hata ikukosa ubingwa.
Sasa mzee wa Uto, Hizi ndevu tumeona Onyango kaziweka siku ya mchezo wa Julai 3 na wewe umeziweka. Nani hapa ananyoa?
Unajua siku zote wanasema kwamba ukiona watu wanakusema sana ukiwa unakuwa mweusi kama gunia la mkaa. Sasa siku hizi kuna vipodozi vipo vingi. Unaweza ukachukua vipodozi ukajikwatua kwatua na wewe ukaonekana kama nawe ni kijana. Kwa hiyo Onyango alivyoona tunamzomea zomea. Baada ya kumwambia mzee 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 mzee, sasa alivyoona mimi mzee wa hip hop nimeweka ndevu kama hizi nikaonekana kama papa mkulu wa yani Kongo yani Brazzaville huko. Sasa Onyango akaona ngoja nimwige mzee Utopolo na mimi nionekane kijana. Sasa mwisho wa siku ukiwa babu wewe ni babu tu. Kwa huwezi kulingana na mimi. Ningemshauri kitu kimoja anyoe, unaona?
Nani kapendeza kati ya wewe na yeye?
Basi ikiwezekana chukua hata wigi avae.
Nani kapendeza kati ya wewe na yeye?
Lakini mimi ni unaweza kusimama na mimi mzee wa hip hop. Wewe hip hop ni hatari, wazee wa kufoka wale, hamna matusi, hakuna nini, hakuna kucheza uchi, yani struggle bomba kabisa. Huwezi kufanana na mimi ndugu yangu. Yani pale ndo kajizeesha. Unaona bana?
Haji Manara amesema kwamba yeye hatoenda Kigoma. Wewe ungependa kumwambia nini kwamba akishuhudia mtanange ule wa dakika 90 hapa kwenye TV Dar es Salaam?
Unajua Manara hawezi kwenda Kigoma kwa sababu moja. Kwa sababu anawaaminisha sana watoto wa watu kwamba jamani tuna kikosi bora, tunaenda kuwafunga. Kama ulivyoona juzi juzi aliahidi milioni 1, mwisho wa siku watu wamemfokomea mpaka nyumbani kwake, amechukua wamekomba milioni 1. Sasa hii hapa sasa kashasema kwamba tunaenda kuwazalilisha, tutawazalilisha kisawasawa. Simba haiwezi kufungwa mara mbili. Sasa anawaaminisha watu wa Kigoma kwa sababu watu wa Dar es Salaam sasa hivi washamzoea. Kama mimi nilivyowaambia jamani, ukikaa na mtu mwenye malaria, yani chochote anachokiongea kivunja kikombe mzoee, akiongea ili mzoee. Sasa yule pale alivyoongea vile amewaaminisha watu wa Kigoma. Sasa watu wa Kigoma hawajamjua Manara. Manara anatetea mshahara wake. Sasa ili kuepusha watoto wa watu akifa kule anaogopa anaweza, maana hapa Kariakoo kidogo tukimfungaga pale Taifa ni rahisi kukimbilia klabuni kwao. Sasa kule Kigoma atakimbilia wapi? Na ndio hicho anachoogopa kwamba nikienda kwa nishaaminisha watoto wa watu, mwisho wa siku tumemkanda pale. Watamkamata bwana, tuambie tu umetuhamasisha mashabiki, tumekuja kwa wingi, mwisho wa siku Yanga ametugonga. Tuambie yale tuko naaminisha yako wapi? Ndio anachoogopa kwenda. Na kingine alishasema kwamba tukimfunga tena kwa mara nyingine anaachia kazi. Kwa sasa anaogopa. Ni heri bora abaki hapa hapa, andae na dokumenti zake tu. Akishasikia bwana huko kimeshawaka, ashakukanda tatu, wanaume ashachukua kombe. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupeleka zile nyaraka kwenye klabu ya Simba. Kama unavyoona sasa hivi analandama sasa hivi anapiga kelele sasa hivi. Yaani yule anaona kibarua chake kimeshaota nyasi. Sasa anatafuta jinsi gani ya kujitoa. Unajua ukishakosea, binadamu yote akishakosea, unatafuta jinsi gani ya kuweza kujitoa. Lakini mimi nikwambia kazi ana yule, kama unavyoona sasa hivi analumbana na bosi wake sasa hivi. Na hii ni dalili ya kwamba Simba kashakufa. Unaona bana?
Kwamba Simba wakigombana wenyewe kwa wenyewe wamekufa.
Mimi nimekwambia hivi, wanasema kulia kupokezana, unaona bana. Kwa sasa walikuwa wanatuona sisi tunalumbana lumbana, mwisho wa siku walikuwa wanatufunga. Sasa imegeukia kwao, tumewakanda tarehe 3 na kisa, na ukimsikiliza yule CEO anakuambia haiwezekani tuchukue kombe mara 4 mfululizo, lakini hatujawahi kuambulia pointi 4 au pointi 3 kutoka kwa Yanga. Zote ametupiga, tumeambulia pointi moja moja, haiwezekani. Alafu sisi ndo tuna kikosi bora, haiwezekani.
Bwana Manara wao wanasema amemfuma si kwenye kambi ya Yanga, sijui wenyewe wanavodai. Kozi ni dalili za uoga, wala shapasuka mapema. Unaona bwana?
Wewe unaamini kwa jinsi Manara anavyoipenda Simba na anavyoipigania brand ya Simba, unaamini kweli kitu kama hicho?
Anatetea mshahara wake, si unaona sasa hivi mwenyewe. Yaani yule nimekwambia hiyo Simba yenyewe haitaki, kwa sababu mimi na uhakika kabisa yule mwenyewe Yanga, na ndio maana ukiangalia zile hamasa ambazo anazitoa siku ya Yanga na Simba, zile hamasa anakohamasisha ambao timu inaenda kushinda. Unaona tunashinda sisi. Kwa hiyo yani yule anaposema kwamba wachezaji tumewaokota, wachezaji si wa kuokota okota si na nini na nini, yeye ana kikosi bora. Mwisho wa siku kumbe hajui kama sisi ndio wanaetupambu. Mwisho wa siku tunaingia uwanjani tuna hasira na kila kitu kama nyati, mwisho wa siku anakufa pale. Kwa hiyo hata huko Kigoma ndugu yangu atoki. Unaona bana? Mapema mno.
Bwana msalimie ndugu yako leo.
Yuko wapi?
Anapita Kigosi bwana.
Ah, mkubwa. Vipi? Mzima? Unaona watu wenye akili zao hao. Mtu mwenye akili yake hawezi kwenda Simba. Unaona bana? Kama unavyomuona mzee. Unaona? Mtu mwenye akili yake ndugu yangu hawezi kwenda Simba. Na ndio maana ukiangalia masuperstar walio kwa wengi kwanza kwenye michezo Bongo Movie una kwenye nyimbo wote Yanga. Unaona bana? Kwa hata ule Manara mwenyewe kule nena kaenda kuchukua hela tu, lakini yule mwenyewe Yanga. Na ndio maana unakuta tunavyokaribia mechi zetu sisi, baada ya kuiongelea Simba, anaiongelea Yanga. Unaona bana? Kwa yule waga anatupiga push. Kwa mimi namwambia endelee kutupiga push, hivyo hivyo. Nimwambia kama atakuja Yanga awe msemaji, aje tu, welcome, tunamkaribisha wananchi. Hii timu ya wananchi, hakuna anayegombwa, hakuna anayefukuzwa. Aje Yanga shirikiane na sisi.
Sasa cha mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama kuelekea katika mchezo wenu.
Mimi nimewaambia mashabiki wa Yanga wale ambao wapo kule Kigoma waende uwanjani kwa mbwembwe zote, waende wakiwa kifua mbele na asivae shati la jumbani kumwogopa Simba, waende wamepigilia kama anavyojipigiliaga mimi mibendera miwani mitatu nini polo, wakiwa na uhakika kabisa kwamba mwali yule tunamneba. Na kama wengine ambao wapo Dar es Salaam, naambia hiyo siku ya kurudi sisi tarehe 27 28 waje kwa wingi uwanja wa ndege hapa tuwapokee mashujaa wetu baada ya kumgaragaza bichwa. Unaona bana? Yaani yule sasa hivi tushamngoa bichwa lile, sasa hivi imebakia mkia tu ndugu yangu. Hana timu yule. Kama angekuwa na mimi niliwaambia hizo kelele anazotupigia, mwambie aje nifunge vipi. Ukiangalia hata mechi za mwisho ambazo tumecheza sisi, yeye amekuja kufufukia kwenye timu ile ya nani KMC, amekuja kufufukia kwenye timu ya nani ya hawa wagosi wa kaya. Lakini unaona mimi mechi karibu ya mwisho hii nimempiga mtu mbili, nimetoa sare pale. Kwa na yeye mwenyewe mechi ya katikati ya Azam katoa sare, amekuja kufufuka tena kwenye kitimu cha juzi, anajifanya kashinda 4. Sasa rekodi nzuri, tukutane Kigoma, hatoki Simba ndugu yangu, tukutane hapa. Wale mimi nimekwambia watakuja na kimbinyiko, watateremkia Mbezi ndugu yangu. Mimi najiamini ndugu yangu, niko full mimi.
Wai ndege bwana, isije akakuacha.
Mimi ndo nawahi ndege ndugu yangu.
Hautatapika lakini.
Mimi nimekwambia sitotapika, mimi nipo kamili gado. Yaani mtu mwenye uhakika na timu yake hawezi kutapika, ila yule Mimi nimekwambia hakuna Muhehe ambaye anapanda ndege.
Usije ukang'ang'ania City bwana.
Muhehe alianza kupanda ndege tangia jeshini na vaa kaptula. Unaona bwana? Sembuse leo hii ndege tena ndege zile zilikuwa zinaitwa sijui Panga Boy zile, tumeanza kupanda ndege Muhehe huyu. Leo hii ndege rafiki yangu unakwenda dakika 2 ushafika. Kipindi hicho Iringa inatumia karibu masaa mangapi? Leo hii ndege dakika 2 ushafika Kigoma. Ndugu yangu, tukutane Kigoma hapa. Unaona bwana? Mechi imeisha. Yaani mimi nikwambia Simba atatafuta pa kutokea hiyo tarehe 25. Kwanza mimi naona siku zimeganda. Yule nani wao yule? Sio yao. Hana kazi baada ya kugongwa kule. Huyo Manara hana kazi. Huyo kocha wao hana kazi. Huku wananchi tukinyanyua kwapa tunasema piga piga na atapigika kweli ndugu yangu. Mimi nimekwambia tukutane. Alafu sasa alivyokuwa na bahati mbaya huyo Simba tunamgonga Kigoma. Kwanza tulianza tarehe 3 tunamgonga Kigoma. Tunakuja kumkanda ngao ya jamii. Tena kipindi hicho ushasikia kwamba mzee wa kugonga gonga namna hii heti makamu anarejea ndugu yangu. 8 pale Simba lazima akae.
Ajibu atakuwa tayari ajibu.
Unajua ni nini? Mchezaji kama mchezaji yeye anachoangalia ni maslahi. Kama anakuja Yanga tunamkaribisha ndugu yangu. Unaona? Mimi sina chuki na wachezaji. Unaona bana? Kwa sababu yale ni maslahi. Unaweza kukuta huku kuna kitu.
Mkubali umkubali.
Mimi nimekwambia ajibu, mimi namkubali kwa sababu gani? Hata kule Simba wanakosema kwamba kafa kiwango, jamani tukumbuke Hamisi Tambo alisema ni mzee, mwisho wa siku waliokuwa wanasema ni mzee, kaja kawakanda pale ameng'oa viti pale ndugu yangu.
Baba wai ndege.
Poa, ila noma, ila noma, ila noma.